Katika wiki hii Baba Levo ameweza kuwapa onyo baadhi ya wasanii ambao wanajifanya wanashindana na Diamond Platnumz, ambao wasanii hao ni Harmonize, Marioo, Rayvanny. Katika mahojiano hayo Baba Levo amewataka wasanii wafanye kazi zao tu za kawaida ili wapate riziki zao za halali. Pia Baba Levo amemdisi sana Harmonize baada ya wiki iliyopita Diamond kufanya interview na kudai ametapeliwa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya private jet. Katika hili Harmonize naye aliona asafirie upepo wa Diamond Platnumz, naye moja ya mahojiano yake alisema alikuwa ana malengo ya kufungua station radio, ila na yeye amedhulumiwa bilioni 7, kitu ambacho Baba Levo akupendezewa nacho na kuamua kumchana Harmonize asiige maisha ya Diamond Platnumz, kwani maisha ya Diamond Platnumz ni maisha ambayo ni maji marefu. Yani akitaka amfikie Diamond afanye kazi usiku na mchana ya. Na hii ni moja ya interview ambayo alikuwa anaifanya Baba Levo, ndo kama hivyo alikuwa akiwachana hapa. Hii hapa nimekuwekea hapa, hebu itazame ya. Pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba subscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.
4, lakini Harmonize wakati yuko Kenya amesema na yeye kapoteza bilioni 4 na bilioni 7, yes, na alikuwa na lengo la kufungua media, akasema hizo ndo kapoteza, na media ilikuwa ni Wasafi. Yes, wewe ndo mfanyakazi wa Wasafi. Kwanza tuambie, imeanza issue za wasanii kupoteza bilioni bilioni. Hizi ni kweli au zimekuwa propaganda?
Kwanza tunampa pole sana Harmonize kwa kupoteza bilioni 7, na kama alikuwa anataka kufungua Wasafi aendelee na hiyo process zingine, atafute zingine. Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4 kwa ajili ya kununua private jet, na tunaona ni mtu ambaye anapanda ma private jet, anaendelea na kwa kukodisha. So tunaona ni mtu kweli alitakiwa kununua private jet kwa sababu tunaona anatumia hela nyingi kuweza kupanda. Na nataka niwaambie wasanii, nawapa onyo wasanii wote wa Tanzania, maji anayowapeleka Diamond Platnumz ni maji marefu. Kuweni makini. Maji haya ya kukodisha private jet, kwa mwezi unakodisha mara mbili mara tatu, unalipa zaidi ya milioni 100 na kitu. Ukiyafuata bwana Harmonize utafilisika, ukiyafuata Vanny Boy utafilisika, ukiyafuata Marioo utafilisika. Huyu mtu Mungu ashamjalia, ashampa riziki kubwa. Mnabidi mumrespect ili mwisho wa siku myapate matunda kutoka kwake. Au sio bwana? Leo hii unamwona Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4, lakini bado anaweza kunipa mimi hela ya mambo makubwa. Amechukua tuzo mbili, amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki, amechukua tuzo ya msanii bora Afrika mbele ya Asake, mbele ya Burna Boy. Mnajifanya kama msemi, mnaenda kuzungumza mambo ya bilioni 7 za uongo. Waongo wakubwa. Msinichafulie nanili yangu wewe.
Tuliona juzi Simba amesema amepoteza bilioni 4, lakini Harmonize wakati yuko